Gachagua, ndugu viongozi wote walio hapa kuungana na wewe, aciari a Mutonyora na arutwo a Mutonyora, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo, Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency the Deputy President, nataka nichukue nafasi hii kwanza kabisa nikukaribishe hapa kwetu Nyandarua na hapa kwako Nyandarua, kwa sababu hapa ni nyumbani kwako. Nimesikia iko watu wengine, Mheshimiwa Kwenya amesema wageni wamekuja hapa wanaogopa maneno ya baridi, na ukiangalia kwa watu wote wenye wako kwa hema, mtu mwenye amekuja na shati peke yake ni Deputy President, kwa sababu maneno ya baridi yeye anaelewana naye. Tena iko watu wengine hapa wanapiga kelele ati mvua imenyesha. Akina Cherargei wanakasirika mvua inanyesha. Watu ya Nyandarua wakisikia wewe ukiomba mvua iwache kunyesha, sisi tutakosana na wewe, kwa sababu sisi tunakula mvua. Hiyo viazi unakula hapo Nairobi, sisi tunalima hapa na mvua. Kwa hivyo mvua ikinyesha ndio wewe Cherargei upate chakula huko kula huko Nairobi. Your Excellency the Deputy President, kwa sababu najua una safari ndefu, nataka nikuwe mfupi sana wa maneno. Kwanza kabisa, kwa niaba ya wanafunzi wa Mutonyora, kwa niaba ya wazazi wa Mutonyora, ni kushukuru sana kwa kupata nafasi ya kuja kuungana na shule yetu. Mwalimu mkuu aliniuliza, tukaongea na Mheshimiwa Kwenya na Mheshimiwa Faith, tukakuomba sana uje kwa sababu shule hii ni shule kubwa sana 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 sana, ina wanafunzi wengi sana na wamefanya mtihani na wakapita mwaka 5 ikifuatana. Thank you very much for finding time to come and be with us. And on that note, Your Excellency, allow me to also mention, unikubalishe pia ni taje kuwa sisi kama watu wa region hii tumekuangalia, tumekupima. Ile wakati yoyote tunakuhitaji, tumekupata. Sisi kama watu wa Nyandarua tulipata shida ya mvua mahali panaitwa Wanjohi, siku hii ambayo ilifuata ukakuja. Hapa juzi kwa haraka tulipata shida ya mafuriko, siku iliyofuata ukakuja. Juzi watu wetu walipata shida pale Mai Mahiu kwa Mheshimiwa Jane Kihara, siku iliyofuata ukaenda. Pale Murang'a watu walipata shida ya maji, siku iliyofuata ukaenda. As a region, we would want to mention kuwa sisi tumepata kiongozi ambaye tunaweza mtegemea wakati tuna shida. Sisi wakati mwingi kwa miaka 10 ambayo imepita tulikuwa na kiongozi hapa, hakuwa anapatikana. Nyandarua hii hatukumuona, wewe tumekuona hapa siku nyingi zikifuatana. Na ndio maana tunataka kusema sisi kama region ya Mount Kenya, and it is very important that I mention this, sisi kama watu wa Mount Kenya, interest yetu yote, kwa sababu you have proven that you are a leader that we can depend on, interest yetu yote kama watu wa Mount Kenya tumeweka nyuma ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Ile kitu yote sisi yote tungetaka kwa serikali na mahali yoyote, tumeamua na tumesema Mheshimiwa Rigathi Gachagua ndiye anabeba interest yetu sisi kama region. Ndio maana tunataka kusema mtu mwenye atakuwa ananyima Mheshimiwa Rigathi Gachagua heshima, sisi kama region na sisi kama watu anatunyima heshima. Na ndio maana hatuwezi kubali mtu yoyote, kwa sababu mimi ni kijana na mimi ni, unajua nimesikia watu wengine hapo wakisema ati vijana ndio wanaleta maneno. Mimi ni kijana na mimi sijaleta maneno. Mimi ni mtu ya Rigathi Gachagua na niko hapo ndani. Kwa hivyo mkisaja vijana mnajua vile mtapanga panga, kwa sababu mimi unajua mimi niko hapo na nimefuata kabisa. Sisi tumesema hatuwezi kubali kuona na kuangalia mtu yoyote akimnyima Mheshimiwa Rigathi Gachagua heshima, kwa sababu hata wengine hakuna mtu amewanyima heshima. Na ndio maana tunamuuliza kama vile Mheshimiwa Kwenya amesema, hata gavana wa Nairobi hana any impetus ya kujibizana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na nilimwambia jana tukiwa pale bunge, Mheshimiwa Sakaja, hata kama hujasoma, hata kama una makaratasi, hata kama una degree, patia watu heshima. Si lazima utusi watu ati kwa sababu haujasoma. Patia watu heshima. Na ukiendelea kutusi watu, tutapigana na wewe kama mtu mwenye amesoma. Tutakupiga vita ya mtu mzima. Sisi hatujali. Makaratasi ulipata, lakini masomo ilikataa kukuingia. Na tutang'ang'ana na wewe hivyo hivyo. Najua iko shida kidogo kwa sababu ulipatiwa kazi kwa kupitia mlango ya nyuma. Sasa kazi imekuwa ngumu. Jana tulikuwa pale tunadili na maneno hospitali, kina mama Mama Lucy Kibaki Hospital, wamama wanafungiwa hapo ndani. Na badala ya kuangalia shida zao, Wewe unafuatana tu kusema hivi, kusema hivi, kusema hivi. Na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mimi nataka nikuombe kwa heshima kubwa sana, kwa heshima kubwa sana, kwa heshima kama kiongozi wetu, hao watu wadogo wadogo kama akina Sakaja, wale wengine wengine wadogo wadogo, usijibizane na hao, tuachie. Ndio maana uko na jeshi na sisi tunajibizana na hao, tunang'ang'ana na hao. Na uko na jeshi, na ni jeshi kubwa, hapana jeshi ndogo, ni jeshi kubwa, na tumejipanga na tuko nyuma yako na tutafuata mambo hayo. Ngĩenda kũrĩkĩrĩria, Mheshimiwa Your Excellency, kwa niaba ya watu wetu hapa Nyandarua, twenda gũkũria ithuĩ ta andũ a gũkũ gwitũ Nyandarua, o ũguo twahoywo maũndũ marĩa twahoywo, nĩ twahoywo ũhoro wa barabara ĩno itũ, ĩno itũ ĩna rũkũngũ rũingĩ mũno. Ũngĩtĩkĩra mũgathe, na nĩ wĩkĩte wega nĩ gũka, na ti ũngĩtĩkĩra tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtwendete, barabara ĩno itũ ona ithuĩ tũigue ũrĩa arĩa angĩ maraigua na harĩa mena karami, karami kanjĩrĩria harĩa goke nywe gakinya na kũu kwao no kambe karũgame, no haha haitũ kambe karambĩrĩrie na mũgekĩre rami nĩgetha gathiĩ wega. Nĩ wega kana ti wega? Gekĩrwo kana gatigekĩrwo? Moke haha kana matigoke haha? Rigathi no ahote kana ndangĩhota? Nĩ mũmwĩtĩkĩtie kana mũtimwĩtĩkĩtie? Nĩ mũtongoria witũ kana ti mũtongoria witũ? Nĩ mũthamaki witũ kana ti mũthamaki witũ? Araugire njohi ĩthire, nĩ ĩthirĩte kana ndĩthirĩte? No arahũrana nayo kana ndarahũrana nayo? Your Excellency the Deputy President, watu wameomba hapa na wamekuomba kwa heshima. Tuko na soko yetu hapa inaitwa Soko Mpya. Soko Mpya ni soko yetu ambayo imekuja hapa, na iko kitu kidogo tu, kitu kidogo kidogo sana tunataka kukuomba. Kuanzia hapa junction kuenda kwa ile highway, iko kwa barabara kidogo, hata haijafika kilomita 2. Hiyo ka barabara ikipata lami iko shida hapo? Hii ka barabara ya kupita, ka barabara gaka ga kuma haha junction ri kanginyitana bara nene ri, no hena thina hau? Rigathi no ahote kana ndangĩhota? No ahote kana ndangĩhota? Nĩ mũmũĩ wega kana mũtimũĩ? Kwa hivyo hiyo barabara ikipata lami na hapa iwekwe lami tutakuwa sawa sawa. Iko barabara Mheshimiwa Kwenya ametaja hapa na tumetaja kila siku na unaijua. Sisi tunapendana na watu ya Nyeri. Tunapendana na hawa sana. Ndio maana tuliomba barabara kutoka Ndunyu Njeru kuja Ihithe na inakuja mpaka hapa mahali panaitwa Mwendando. So ukitusaidia Your Excellency pale kwa tribunal ulitusaidia. Saa hii tumeenda kotini, najua unaweza kutusaidia na utatusaidia ili hiyo barabara ikuwe sawa sawa. Mimi sitaki niseme maneno mengi, lakini kwa shughuli hiyo ya soko mpya iko kitu inaitwa deceleration lane. Kwa ile barabara kubwa utuwekee barabara kidogo ndio watu waweze kutoka kwa barabara. Oh, ni watu ya hema. Nilikuwa nadhani ni watu ya Sakaja. Tungeanzana nao hapa hapa tumalizane, hakuna shida. Si nyinyi mlisema mnataka kuchagua jamba? Nyinyi mkiniangalia ni jamba ama si jamba? Hiyo watu naweza pigana nao ama siwezi? Ndio maana nyinyi mlichagua jamba, hakuna shida, wakuja tu, hakuna shida, tutang'ang'ana tu nao vile tutang'ang'ana. Kwa hivyo tunakuomba Your Excellency utuwekee deceleration lane hapo ili tumalizie. Mimi sitaki niseme maneno kuzidi hapo. Kwa nafasi hii nataka nimkaribishe Seneta wa Nandi, Mheshimiwa Samson Kiprotich Cherargei, ambaye ni seneta wa Nandi, ambaye mlinichagua ndio apata mtu ya kujibizana na yeye. Mwaka ile ingine alikuwa anaongea.